Karibu tena mtazamaji. Mtu mmoja ameripotiwa kufariki na wengine kadhaa kunusurika kufuatia kuporomoka kwa mgodi wa Macalder katika eneo la Nyatike, kaunti ya Migori. Wakazi wamesema visa vya kuporomoka kwa migodi vimekuwa tishio kwa maisha na kwamba huenda watu zaidi wakapoteza maisha hatua isipochukuliwa haraka. Mbunge wa Nyatike Tom Odege ambaye alizuru eneo hilo amesema ipo haja ya wadau wote kushirikiana kutafuta suluhu kwa matatizo yanayowakumba wachimba migodi. Tom Odege.
The court order specified that a restoration to be done, but it's now not restored. Like we said last time, these people are not doing restoration. They are mining. They are doing large-scale mining. And from the result of their work, one of us is gone and dead. This person is one of us who has been working and getting his livelihood from this place ever since time immemorial.
Need to have all leaders to sit together and we agree on the approach, because we cannot say we want to stop people and people are seeing the livelihood in that mining area. Even if you stop them during the day, they'll go at night. The problem which you have there is purely lack of organization, and we also lack leadership.